Yes, baada ya maombi ya muda mrefu sana, wengi wamekuwa wakinifuata DM WhatsApp wakiniomba nielekeze namna ya kutengeneza background sound, yani instrumental ile ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanyia kipindi au matumizi ya tangazo, kitu chochote kile. Kwa hiyo nitaenda kutengeneza instrumental hapa kama sehemu ya mfano tu ambao unaweza ukaboresha wewe mwenyewe kwa ubunifu ambao unafikiria iwe. Kwa hiyo tutakwenda kuitumia software ya Fruity Loops FL Studio 21 hii hapa. Tukifungua yenyewe inafunguka hivi kama ambavyo tunaiona hapa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nitakachokifanya hapa mimi kwanza nitaseti tempo. Kwa instrument ambayo ipo kichwani kwangu mimi, tempo yake inacheza kwenye hii hapa ni ta, ta, tempo fulani hivi, simple kabisa. So nitatumia hii plug ya huku kwenye FL kwanza ili nipate kodi ile, sawa, nipate kupiga kodi nzuri. So yani huhitaji kinanda wala nini, panga tu hapa hapa, yani unaona kinanda wewe unaweza kutengeneza. Yes. Then the sound hivi. Sawa, baada ya hapo nitakachokifanya nita clone chap kwa. After cloning here nitakuja nita copy, nita paste hapo, nitaipunguza kidogo sauti. Halafu kwenye clone hii nitakwenda kureplace kwa Purity, and then nitakuja kwenye preset hapa, nitafute kitu kinachoitwa strings hapa. Nataka zile sasa zina sound ya vizuri lakini ziko juu sana peke yake. So na highlight zote, then nitashika shift, nitakamata na zangu nitasogeza kidogo, kisha nitazirudisha pale, alafu nitabonyeza arrow kwenye hivi vishale kwenye keyboard yako kulia huku kuna cha juu, kuna cha chini, cha kulia na kushoto. Mimi nabonyeza cha chini, nitashika control alafu nitabonyeza cha chini ili nizishushe zile ambazo nimezi highlight nipate uzito ule. Kwa hiyo strengths zangu zinakuwa ziko heavy, zimeshiba, zimejaa, zita sound hivi. Zina sound vizuri, lakini FL key yangu design kama inachoma kali sana. So ngoja nitafutie sound hapa hapa nyingine. Haijanipendeza pia, na yenyewe nitaenda nita replace labda kwenye Purity hiyo hiyo ili nipate vocal nyingine. Nita click kwenye preset hapa, then nijaribu kutafuta vintage hii hapa. Hii vintage na sound ije hii, play. Naweza nikaondoka na hiyo nikapunguza strings kidogo hivi. Sawa, nitaiclone hii and then nitatafuta replacement yake hapa. Kwa mfano hii kwenye Purity hapa ni piano, ni play. Sawa, Fungua, nita highlight, nitazipunguza hivi, nita expand hapa. Sawa. Hapana, hii haijani. Nilifanya mistake kidogo hapa, ya huku nikaweka huku, ya huku nikaweka kule. Control A, nitaishusha. Ilikuwa hivi. Hii ni paste hapa. Mouse ilinisaliti bwana, ndio maana nikapata kitu cha ajabu pale. Unaona, mouse ilinisaliti muda ule. Kwa hiyo ndio kifanya hapa. Umeona kama hivi. Hapo tayari ishasomeka. So kinachofuatia nitaweka labda snare, si ndio? Then nitasindikizia na hii hapa, yani. Sawa. Baada ya hapo nitatafuta labda hii hapa, hii hats niweke na ipige yote full hapa hivi hadi mwisho, ita sound hivi. Kinavyo sound hivyo. So mimi na click hapa kisha na out mute hivi ili ikaze, ipunguze kwa. Then baada ya hapo nita click hapo, nitakuja hapa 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 kwenye hii zitafunguka hivi. Kwa hiyo kila kimoja kinachofuatia, yani naacha kimoja kimoja kinachofuatia na kishusha chini. Umeona eh? Nafanya hivi. Umeona eh? Hizo ni hearts hizo. Nashusha chini kila ambayo iko chini inafuatia hapo hivi. Zina sound hivyo. Then nitakuwa so kinachofuatia hapa ni kiki. Hii ni roughly jamani, roughly tu, yani sio kutia meno kwamba ni kwa ajili ya mfano tu. Kwa hapa mimi chagua kiki tu kama hiyo hapo kwa mfano. So nitakachokifanya hapa nitaikaza hii kiki kuondoa hichi kinanio cha mwisho, nitaikaza ili kupunguza kile cha mwisho kinacholia kile, kisha nitaongeza volume ili nijaze kidogo.
Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tayari tumepata instrumento yetu ambayo tunaweza tukafanya chochote kile kwa hapo. Yaani kwa haraka haraka roughly tu. Kwa hiyo kama utapenda nitoe mfululizo wa darasa za hii namna ya kuitumia, lakini pia kucreate hizi instrumental pia, unaweza ukacomment hapo ama ukanitumia text yako kwa WhatsApp kupitia nambari yangu hiyo. So tukafanya kitu, lakini kama hamna sana basi usitegemee kuwa nitatengeneza sana hizi tutorial kwa sababu zitakuwa hazina wadau wengi sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wamenifuata, nafikiri huu ndo mwongozo, ila kama mtahitaji zaidi naweza mkafanya hivyo. Unadondosha comment yako hapo kwenye video chini hapo, au nitumie ujumbe kama walivyofanya wengine, kisha mimi nitaangalia. Sawa eh? Tuiachie tusikilize kidogo. Naam, bila shaka umepata kuona namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza hizi instrumental ambazo tunazitumia kama background na vizuri kabisa kama ambavyo umesikia hapo, pamoja na kufanya kazi yake vizuri kabisa, na naitumia kama background nikiwa kwenye kipindi, kwenye nini, mambo yanashuka na fresh kabisa. So kila mmoja anaweza kutumia hivyo kama ambavyo nimefanya mimi, alafu inakuwa fresh kabisa, na hii itakusaidia wewe kuepukana na zile kuweka background za watu baadaye wanakuletea copyright kwenye YouTube yako. Kwa kama wewe ni mtengenezaji wa maudhui pia unaweza ukatumia hiyo, au sio? All the best.